Katika matangazo ya asubuhi ya BBC, mimi ni Halima Nyanza. Na katika Amka na BBC asubuhi hii,
People know what happens when you disagree with each other in developed civilized democracies, what people do. And I would hope that people would have the courage and the guts to do that instead of, like I'm saying, throwing stones in the same house that you're living in.
Rais Uhuru Kenyatta amtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu ili kuendeleza ajenda zake za kisiasa kuhusu uchaguzi wa 2022. Marekani inakusudia kukamilisha kazi ya kuokoa kwa kuwaondoa nchini Afghanistani raia wake wa Afghan na Afghani ifikapo mwishoni mwa mwezi huu ili kuwahi muda wa mwisho uliowekwa. Na ikiwa imepita wiki moja sasa tangu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoa vizuizi baada ya kupunguza maambukizi ya COVID-19, wafanyakazi sekta ya burudani walia na ajira.
Tunekala kwa manyumba sana, tuko na watoto, tuko na ma responsabilité, tunaripa manyumba. Sasa barifunga, hamutapata salaire, hamutapata prime, hamutapata transport.
Naam, kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Fatma Abdallah. Natumai umeamka salama.
Nimeamka salama, shukrani Halima.
Karibu.
Asante. Marekani inakusudia kukamilisha kazi ya kuwaondoa nchini Afghanistan raia wa Marekani na Afghanistan ifikapo Agosti 31 ili kuwahi muda wa mwisho uliowekwa na wanamgambo wa Taliban wa kuondoka nchini humo. Hata hivyo, washirika wake Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wataongeza shinikizo ili kutaka majeshi yaongeze muda wakati wa mkutano wa mataifa yaliyoendelea zaidi kiuchumi duniani maarufu G7. Taliban imeambia BBC kwamba kuongezwa kwa muda wa majeshi ya Marekani kuondoka nchini humo kutakiuka makubaliano yaliyowekwa. Mpaka sasa Marekani imeondoa watu 48,000 huku Taliban ikionya hakutakuwepo na muda wa nyongeza. Jeshi la Israeli linasema limeyashambulia maeneo mahsusi huko Gaza ili kulipiza kisasi kwa kutolewa kwa baluni za moto na Wapalestina. Hakuna madhara kwa binadamu yaliyoripotiwa, lakini kumekuwa na uharibifu wa mali huko Gaza, huku Israeli ikisema imedhibiti matukio kadhaa ya moto. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka tena huko Gaza, ambapo Wapalestina wanasema wataendeleza kile wanachokiita shughuli maarufu hadi kuondolewa kwa kizuizi kilichowekwa na Israel katika eneo hilo. Makumi ya watu walijeruhiwa mwishoni mwa juma katika mapigano katika mpaka kati ya Israel na Gaza. Jeshi la Israel limesema wanamgambo wa Palestina walikuwa wakitumia minara hiyo kwa madhumuni ya kijeshi na kuwageuza raia waliokuwepo kwenye mnara huo kama ngao. Hamas, kikundi cha wanamgambo wa Kiislamu ambacho kinatawala Gaza, kilianza kufyatua rocket baada ya kuionya Israel ijiondoe kwenye eneo hilo, jambo lililosababisha Israel kulipiza kisasi.
Wanasayansi wanasema mafuriko mabaya ambayo yalizikumba sehemu za Ulaya Julai mwaka huu yalisababishwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Zaidi ya watu 220 waliuawa huko Ujerumani, Ubelgiji na Uholanzi, huku miji na vijiji vikisombwa na maji. Lakini kwa maeneo ya Ulaya Magharibi, wanasayansi wameongeza kwa sababu ni ongezeko la joto ulimwenguni lililosababisha ongezeko la mvua. Wamehitimisha kwa kusema kuwa kiwango hicho cha juu cha mvua kingetabiriwa kutokea mara moja kila baada ya miaka 400. Na vikosi vya Msumbiji na Rwanda vimewaokoa zaidi ya watu 100 ambao walikuwa wakishikiliwa mateka na wanamgambo kaskazini mwa Msumbiji. Mateka walikuwa wakishikiliwa na wanamgambo wenye uhusiano na kundi la Islamic State ambao nchini humo wanafahamika kwa jina la Al-Shabaab katika eneo la Mocímboa da Praia. Waliokolewa wengi walikuwa ni wanawake, watoto na wazee. Operesheni hiyo ilikuwa katika msitu mnene eneo la Mbao ambao ulihifadhi moja ya kambi ya wapiganaji wa jihad. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Fatma Abdallah. Kumbuka tu matangazo haya pia unaweza kusikia kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com. Ukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatupata kupitia Radio Muungano ya Beni. Nchini Kenya unapata kupitia Radio Kaya. Nchini Tanzania pia unatusikia kupitia Radio Kwizera. Naam, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amemtaka naibu wake William Ruto, amethubutu kumtaka msaidizi yake William Ruto kujiuzulu serikalini na kuanza kuwatangazia kumradhi, nitarudia sehemu hii. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amemtaka naibu wake, amethubutu kumtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu serikalini Na kuanza kuwatangazia watu ajenda zake za kisiasa za mwaka 2022 ambao uchaguzi mkuu wa Kenya utafanyika. Akizungumza jijini Nairobi, Rais Kenyatta amesema Ruto hapaswi kuacha kusimamia kile ambacho muungano wa Jubilee umefanya na kuzungumzia mambo tofauti pembeni.
I have no idea, or probably he is trying to create a base for him and for future politics, which is his right.
Sina wazo ni kitu gani kinaendelea. Pengine anajaribu kutengeneza msingi wake kwa siasa yake kwa ajili ya siku zijazo, kitu ambacho ni haki yake na sijawahi kumkataza hilo.
I have never denied him that, and he's free to do so. But I think it is unfortunate that maybe the manner in which he is doing it, by going against his government, I think is wrong.
Yuko huru kufanya hivyo, lakini nadhani kwa bahati mbaya anachokifanya kwenda kinyume na serikali yake, anachokifanya ni makosa.
That if you are not happy, then you actually,
Kama hauna furaha nayo, kaa kando na kuwaacha wale wanataka kuendelea waendelee.
step aside and allow those who want to move on to move on.
Upande mmoja unataka kuisifu serikali na kusema kwamba tumefanya hivi, tumefanya vile, lakini upande wa pili mdomo wako unasema lugha tofauti.
On the one hand, you want to sing the praises of a government that you are saying that, yes, this is, we have done, we have done, we have done, and you want to hide in that.
Watu wanajua nini huwa kinatokea haswa mnapokuwa hamkubaliani katika jambo katika mataifa yaliyoendelea katika demokrasia.
But yet on the other side of your mouth, you're talking another language. People know what happens when you disagree with each other in developed, civilized, throwing stones in the same house that you're living in.
Natumai watu watakuwa na ujasiri wa kufanya hivyo, sio kuanza kurusha mawe katika nyumba unayoishi.
Naam, ni Rais Uhuru Kenyatta huyo, na nimezungumza na Roncliffe Odit, mwandishi wa BBC jijini Nairobi. Kwanza nikamuuliza kwa nini Rais Uhuru Kenyatta katoa matamshi makali kwa naibu wake.
Shukran sana Halima. Ikumbukwe kwamba ni siku takriban tatu tu tangu mahakama ya rufaa kutupilia mbali ile kesi ilikuwa imewasilishwa na upande wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika jaribio lao la kutaka kubadili katiba. Sasa inaonekana Rais Kenyatta bado ana machungu kutokana na kesi hiyo kufeli, lakini pia ikumbukwe kwamba katika siku za hivi karibuni naibu rais William Ruto amekuwa akitoa matamshi makali kuhusiana na serikali na kusema kwamba imefeli katika majukumu yake na katika ahadi ilizokuwa imepatia Wakenya. Inaonekana Rais Kenyatta amefikia mahali ameona mmenichosha, na sasa amekuja mkali kidogo na anasema hapana, kama unaishtumu serikali yangu toka nje ya serikali.
Kisheria inawezekana Rais Kenyatta kuweza kumfukuza kazi msaidizi wake, naibu wake?
Katiba ya Kenya ya mwaka 2010, Halima, hairuhusu hilo. Wakati ambapo Wakenya wanaenda katika debe kupiga kura, wanamchagua rais na naibu wake. Hivyo basi hawa ni mapacha ambao wameshikana kwenye tumbo, hawawezi achana. Lakini sheria inaruhusu kwamba naibu rais ikiwa atajihisi kwamba amechoka na serikali, anaweza kumwandikia rais kwenye barua na kuomba kujiuzulu, na hilo litaanza kutekelezwa ile siku na tarehe na muda ambao atakuwa ameandika yeye mwenyewe, lakini rais hana uwezo kikatiba wa kumfuta kazi. Hivyo basi hawa ni mapacha wawili walichaguliwa, lazima wamalize muhula wa urais wakiwa pamoja.
Naam. Na je, naibu rais William Ruto amepata ujumbe huo wa rais, na kama amepata amejibu nini?
Naibu Rais William Ruto mwenyewe hajatoa tamko lolote, lakini baadhi ya waendani wake, baadhi yao akiwemo seneta Kipchumba Murkomen, wameonekana kwamba wamejibu matamshi haya ya rais wakisema kwamba Rais Kenyatta amekuwa nikitumia neno la mtaani kuwachokora, ni kana kwamba anataka wao wazungumze, lakini wao wanasema kwamba watakaa kimya.
Imebaki miezi michache tu kwa Kenya kufanya uchaguzi, ni chini ya mwaka mmoja tu kabla uchaguzi mkuu kufanyika. Sasa raia wamepokeaje matamshi hayo ya rais?
Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza hadharani kumtaka naibu wake ajiuzulu. Sasa kumekuwa na hisia mseto, hususan katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wamesema wanamuunga mkono rais, wanasema wakati umefika naibu rais aondoke katika serikali kwa sababu naibu rais ni mfanyikazi wa serikali. Lakini kuna wale ambao wanasema iwapo serikali hii imefeli, basi imefeli kwao wote, kwa rais pamoja na naibu wake. Kenya inasambaratika kwa sababu ya uongozi mduni, basi ni makosa yao wote wawili. Kwa hivyo maoni ni tofauti kabisa katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba joto la kisiasa limepanda, na hii ni taswira ya mambo ambayo tunatarajia kuyashuhudia katika siku chache zijazo kufikia mwezi Agosti tarehe 9 mwaka ujao, ambapo uchaguzi mkuu utaandaliwa nchini Kenya.
Naam, ni Roncliffe Odit, mwandishi wetu kutoka Nairobi, Kenya, kama nilivyozungumza naye. Marekani inakusudia kukamilisha kazi ya kuondoa nchini Afghanistani raia wake na wa Afghan ifikapo Agosti 31 ili kuwahi muda wa mwisho uliowekwa na wanamgambo wa Taliban wa kuondoka nchini humo. Mpaka sasa Marekani imeondoa watu 48,000 huku Taliban ikionya hakutokuwepo nyongeza ya muda. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon inasema bado hawakuwa katika hatua za kutafuta mabadiliko ya siku ya mwisho ya kuondoka huko Afghanistan. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kufanya maamuzi ndani ya saa 24 zijazo kuamua kama wataongeza muda wa kuondoka. Msemaji wa Pentagon John Kirby anasema lengo lao ni kumaliza zoezi mwisho wa mwezi huu. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wanataka uhamishaji wa watu uendelee hata baada ya tarehe ya mwisho kufika. Rais Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson walizungumza kwa njia ya simu kuhusu mkutano wa G7 na kusema kuwa moja ya hoja ni kuona askari wa kigeni wakisalia Afghanistan ili kusimamia uokoaji na wanaweza kuendelea kusaidia ulinzi wa raia. Awali Taliban walisema kuongeza siku itakuwa ni kukiuka makubaliano yaliyowekwa hapo awali. Japo msemaji wa Taliban Suhail Shaheen aliiambia BBC kuwa watu wanaweza kuendelea kuondoka kwa ndege za kibiashara hata baada ya tarehe ya mwisho ya makubaliano kufika. Msemaji huyu pia wa Taliban aliongeza kusema kuwa anawataka Waafghani kubaki katika taifa lao na kulijenga upya. Katika uwanja wa ndege wa Kabul jana Jumatatu, maelfu ya watu walikuwa wakipambana kujaribu kupata ndege ambazo hawakuwa wameruhusiwa.
Omar Mkambara. Na tukiangazia taarifa za michezo, timu 16 za mataifa ya Afrika zinakutana mjini Kigali, Rwanda kwa mashindano ya 30 ya kuwania taji la Afrika mchezo wa kikapu yanayofahamika sasa kama Afrobasket. Mashindano hayo yalisogezwa mbele kwa wiki moja kutokana na janga la corona. Kwa mara ya kwanza tangu mlipuko wa corona, mashabiki wameruhusiwa kuingia katika uwanja wa Arena mjini Kigali kushuhudia mashindano hayo, lakini kwa masharti kuwa na angalau mtu awe amepata chanjo ya kwanza ya COVID-19 na kuthibitishwa kwa vipimo kuwa mtu hana maambukizi kabla kuruhusiwa kuingia uwanjani. Zaidi na Yves Bucyana.
Mashindano ya Afrobasket yanaanza kutimua vumbi leo usiku, ikiwa mechi ya kufungua dimba ni kati ya wenyeji Rwanda na timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika kundi linalojumuisha pia timu ya taifa Angola na Cape Verde. Jumla ya timu 16 zitashiriki mashindano hayo zikiwa katika makundi manne. Miamba wa Afrika wa basketball Angola, Misri, Senegal na Nigeria, kila mmoja yuko katika kundi lake. Pia hatuwezi kusahau timu kama Tunisia na Ivory Coast zinazoweza kushtua kila mtu. Mechi ya ufunguzi na mechi zote za mashindano hayo zitafanyika kwenye uwanja wa Kigali Arena, ambapo kwa mara ya kwanza mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani, lakini kwa masharti. Kulingana na waandalizi wa mashindano hayo, kiingilio ni franga 7,000 kama dola 7 hivi, lakini pesa hizo zinajumuisha gharama ya kipimo cha COVID-19 kwa mtu yeyote atakayetaka kuangalia mechi hizo, na lazima awe na angalau dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19. Kadhalika, timu zote zinatakiwa kuwepo katika hoteli moja, huku wachezaji na watumishi wa timu wakipimwa mara kwa mara. Fainali inatarajiwa kupigwa Septemba tarehe 5.
Nam ni Yves Bucyana. Na sasa basi ni habari za michezo tena na Umar Mkambara. Karibu.
Naam, shukrani sana Halima, na moja kwa moja nianze na taarifa kutoka kwenye klabu ya Liverpool ambapo inasemekana nyota wake Mohamed Salah Galia amekatazwa kuelekea kule nchini Misri kujiunga na timu ya taifa ya taifa hilo kutoka ikiwa kuelekea michezo ya fainali ya kufuzu kombe la dunia. Taarifa kutoka shirikisho la soka la Misri EFA linasema Liverpool wamemzuia Salah kwa sababu analazimika kukaa karantini atakaporejea England, hivyo atakosa michezo muhimu ya klabu ya Liverpool. Katika taarifa yake EFA inasema Liverpool wameomba radhi kwa kutokumruhusu mchezaji huyo. Misri watacheza na Angola Septemba 2, kisha watacheza na Gabon siku tatu baadaye, ikiwa ni michezo ya makundi ya harakati za kuwania tiketi ya kushiriki kombe la dunia. Nchini England katika usiku wa kuamkia leo kulichezwa mechi moja ya ligi kuu ambako wagonga nyundo wa London West Ham United waliweza kuwachapa Leicester City kwa goli 4-1. Mshambuliaji Michail Antonio akifunga magoli mawili na kufikisha jumla magoli 48 na hivyo kuvunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Paul Di Canio. Katika La Liga kule Hispania, Getafe walichapwa na Sevilla kwa goli 1-0, wakati Osasuna wakienda sare ya bila kufungana na Celta Vigo. Italia, goli moja la Brahim Diaz liliwapa ushindi AC Milan katika mchezo huo wa jana usiku. Lakini kulikuwa kuna sare kati ya Sampdoria ambao walikuwa jana pia nao walishuka dimbani. Michuano ya Olimpiki kwa walemavu itakuwa inarejea tena leo hii. Ni hayo tu katika michezo asubuhi hii.
Naam, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi hii, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya.